Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa. Naendelea kukusihi tu endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa maana hii ni sehemu sahihi kabisa ya kukupa wewe taarifa zinazojiri ndani na nje ya nchi kwa muda mwafaka kabisa ama kwa muda husika. Basi jambo kubwa hii ni Mangalatv, channel pekee ya kimichezo inayohakikishia wewe na kutafutia update ndani ya muda wote, sehemu mbalimbali nazitoa na kuzileta kwako. Basi linakuwa jambo moja zuri kabisa na la msingi. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu. Unaweza dondosha comment hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa mkoa gani ama Mangalatv unaipata ukiwa nchi gani. Tunakuwa tuko pamoja kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji kwa YouTube channel yetu. Mambo yanakuwa barabara kabisa, mambo yanakuwa mazuri. Ndani ya Yanga Afrika, timu ya kihistoria, mabingwa wa kihistoria, timu ambayo inazidi fanya vizuri hivi sasa, huwezi kuitaja kukosa kuitaja Da Yanga African. Viongozi wa Da Yanga African wakiwa wamekubaliana na mpango wa mchezaji wao. Hapa namzungumzia Djigui Diarra, mchezaji huyo ambaye aliomba ombi lake la kwenda Simba. So viongozi wamekubali ombi hilo na kuvunja naye mkataba rasmi. Mchezaji huyo Djigui Diarra na rasmi sasa anakwenda kusaini ndani ya Simba Sports Club. Haya yamejiri tu baada ya mchezaji huyo kuonekana akiwa mtu ambaye hana furaha tena akiwa mazoezini na klabu ya Yanga African. Uongozi wa Yanga African unaomba radhi kwa vyote vilivyojitokeza kwa mchezaji huyo, lakini sasa mchezaji huyo rasmi anakwenda kusaini ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Simba Sports Club wakizidi kujiimarisha katika msimu ujao.